Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia, ikiwa leo ni Aprili 19 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi kusikiliza leo, Fox News kulipa fidia ya dola milioni 787 kwa kampuni ya Dominion iliyodai kuharibiwa jina. Lakini upande wa UN imeshinikiza kutambuliwa kwa utawala wa Talibani wa Afghanistani. Marekani kushitaki mawakala wa usalama wa Russia kutokana na kuhujumu usalama wake. Taarifa ya mwisho ambayo utapata nafasi kusikiliza leo, serikali ya Korea Kusini itawapatia vijana ambao wanapambana na upweke shilingi milioni 1.1 kama hamasa ili kuachana na maisha ya kushinda nyumbani. Naam, hujambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza inatokea ndani ya taifa la Korea Kusini. Imesema itawapatia vijana ambao wanapambana na upweke shilingi milioni 1.1 kama hamasa ili kuachana na maisha ya kushinda nyumbani. Hatua hiyo mpya iliyopitishwa na Wizara ya Usawa wa Jinsia na Familia imelenga kuhamasisha vijana wengi wanaokabiliwa na hali ya kujitenga na jamii kuondoka majumbani mwao. Mbali na kitita hicho cha fedha cha milioni 1.1 kila mwezi, serikali pia humsaidia kijana huyo swala la kazi, elimu na huduma ya afya. Serikali inajaribu kutumia njia hiyo ya ushawishi wa pesa waweze kutoka maisha ya upweke ya kuwa nyumbani na badala yake kwenda shuleni, chuo ama kazini. Mpango uliotangazwa wiki hii unajumuisha na mwezi Novemba kwa watu wote waliopo kati ya umri kuanzia miaka 9 mpaka 24 watapatiwa kitita hicho cha fedha, huku pesa hiyo ikiongezeka kwa wale wenye ujuzi. Na kwa wale wenye makovu mwilini, serikali itawapatia gharama za marekebisho ya muonekano wa mwili wao. Takribani watu 350,000 walio na umri wa kati ya miaka 19 na 39 nchini Korea Kusini wanakabiliwa na upweke huo au kutengwa sawa na 3% ya rika hilo, kulingana na taasisi ya afya na masuala ya kijamii ya Korea imetoa taarifa hiyo. Naam, karibu kwenye taarifa nyingine ambayo inasema shirika la Fox linalomiliki chombo cha habari cha Fox News nchini Marekani limekubali kulipa fidia ya dola milioni 787.5 kutokana na mashitaka ya kuharibiwa jina yaliyowasilishwa na kampuni ya kusimamia uchaguzi ya Dominion Voting Systems. Shirika la Fox linalomiliki chombo cha habari cha Fox News linasema hatua hiyo imepelekea kujiepusha na kesi ambayo ingeliletea shirika hilo kubwa la habari ya matatizo makubwa ya kisheria kutokana na madai ya uongo kwamba uchaguzi mkuu wa 2020 hapa nchini Marekani uliibiwa. Hatua hiyo ilitangazwa na Fox Dominion pamoja na jaji aliyekuwa akiongoza kesi hiyo mbele ya jopo la watu 12 iliyochaguliwa, wakati kesi yenyewe ikitarajiwa kuanza baadaye. Mwanzoni kampuni ya Dominion ilikuwa inadai fidia dola bilioni 1.6 za Kimarekani kutokana na kesi hiyo iliyowasilishwa mwaka 2021. Wakati ikiongozwa na jaji wa mahakama ya juu Eric Davis mjini Wilmington kwenye jimbo la Delaware, mkurugenzi mkuu wa Dominion John Poulos wakati akitangaza fidia waliopewa alisema kwamba Fox ilikiri kutoa taarifa za uongo kuhusu kampuni yake. Na taarifa kutokea Umoja wa Mataifa inasema naibu katibu mkuu wa shirika hilo Amina Mohamed amesema kwamba umoja huo anapanga kongamano katika siku zijazo ili kujadili kutambuliwa kwa utawala wa Talibani wa Afghanistan, akisisitiza umuhimu wa kushirikiana na utawala huo. Matamshi yake yamekuja wakati kiongozi wa utawala huo wa Talibani akisisitiza wito wake wa kufikia malengo ya kufanya marekebisho ya kidini kwenye jamii ya Afghanistan kupitia usimikaji wa sheria kali za Kiislamu au sharia. Mohamed amesema hayo wakati wa hotuba yake kwenye chuo cha ya umma ya kimataifa na Princess jimboni Jersey, akisema kwamba kongamano hilo litaleta pamoja wajumbe kwa ajili ya Afghanistan kutoka kote ulimwenguni kwenye meza ya mazungumzo. Miongoni mwa masuala mengine, ameongeza kusema kwamba hilo huenda likafanyika katika wiki mbili zijazo kwenye eneo hilo hilo. Kwa mara ya kwanza liliwaleta pamoja wajumbe wa Akiwemo wa kimataifa pamoja na katibu mkuu wa UN. Na taarifa ya mwisho inasema Wizara ya Sheria ya Marekani imewafungulia mashtaka mawakala watatu wa usalama kutoka Russia na Marekani, wanne kwa tuhuma za kampeni za miaka kadhaa ya ushawishi mbaya kwa niaba ya serikali ya Russia. Jopo la mahakama la mji wa kusini mwa Tampa katika jimbo la Florida linadai kuwa mawakala wa usalama wa Russia walitoa mafunzo, kufadhili na kuyatekeleza makundi ya kisiasa ya Marekani, wakidai kuwa mawakala wa Moscow wasiosajiliwa ili kueneza chuki na propaganda ya Russia. Mashtaka hayo yanachukua nafasi ya yale hapa awali yalipodai kwamba mawakala wa kijasusi wa Russia walifadhili na kusimamia kampeni za kisiasa za ofisi moja ya nchini Marekani. Naibu mwanasheria mkuu katika Wizara ya Sheria ya Marekani kwenye kitengo cha usalama wa taifa, Matthew Olsen, alisema katika taarifa kwamba majasusi wa Russia walitumia vibaya haki ya marekebisho ya kwanza ya kikatiba ya Marekani ambayo serikali ya Russia inawanyima raia wake kugawa wa Marekani pamoja na kuingilia uchaguzi ndani ya Marekani. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 News.